Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumekutana tena katika halaka nyingine kwa mara nyingine kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, tukiendelea na silsila ya kitabu chetu hiki cha Fannu Tajwid, na bado tunaendelea na sifa za usomaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa akisoma Qur'an. Tulishilia katika hadithi ya Aisha ambayo inasema, wa an Aishata radhiyallahu ta'ala anha annaha qalat, hakika yeye amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqra'u surata, alikuwa anaisoma sura, hatta takuna, mpaka inakuwa ile sura atwala, ni ndefu zaidi, min atwala minha, kuliko ni ile sura iliyokuwa ndefu kuliko ni sura hii ya mwanzo, kuliko ni sura hii aliyosoma. Na tukatoa mfano, kwa mfano suratu Watini wa Zaitun, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaisoma kwa tamahul, hii sura ni fupi kuliko ni washamsi wa duhaha, lakini Mtume alikuwa anaisoma kwa utaratibu, yani vile alikuwa akisoma mpaka hii Watini inakuwa ndefu kuliko ni hata washamsi. Sawa, yani hivyo tulitoa mfano kama hivyo. Na hadithi inayofuata ni hadithi ya anil Bara ibn Azib annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika yeye alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam qaraa fil ishai, akisoma katika suratul Isha, watini wazaitun, watini wazaitun, yani suratul Tin. Asema Al-Bara bin Azib, fama sami'tu ahadan, sijapatapo kumsikia yoyote yule, ahsana sautan minhu, ambaye ana sauti iliyokuwa nzuri zaidi kuliko ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na sauti nzuri mno, nzuri sana. Al-Bara ibn Azib anasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiswalisha katika swala ya Isha, sawa, na akasoma Watin, lakini sijapatapo kumsikia mtu ana sauti nzuri zaidi kama sauti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadha alhadith qala rawahu al-Bukhari wa Muslim. Na sahihi hadha alhadith muttafaqun alayhi. Wa kana min adatihi sallallahu alayhi wasallam, na ilikuwa katika ada yake Mtume na desturi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, an ya'mura ashabahu bihusni tilawati alquran, alikuwa katika ada yake Mtume na utaratibu wake anawaamrisha masahaba zake waisome Qur'ani, bitilawati alquran, bihusni tilawati alquran, kwa kuisoma vizuri Qur'ani. Fayaqra'u lahum, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawasomea wao, kwa maana anawafundisha, wayuqri'uhum bihudhurihi sallallahu alayhi wasallam, na wao masahaba walikuwa wanaisoma hii Qur'ani katika hadhara ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anawasikiliza pale watasoma vipi, wanapokosea anawaelekeza, someni hivi, sio hivi, pita hapa hapa, soma hivi, tamka hivi, yani kwa namna kama hiyo. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, akhadhtu, nimechukua mimi, min fiyi nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka katika kinywa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, 70 suratan, sura 70, min alqurani alkarim, katika Qurani tukufu, katika Qurani tukufu. Na hili hakadha hatta qal, mpaka Ibn Mas'ud alifikia kusema, ma min suratin, hakuna sura yoyote ile, illa wa ana a'lamu, isipokuwa mimi naifahamu sura hiyo, Mata unzilat, wakati gani iliteremshwa, wa aina nazala, wa aina unzilat, na sehemu gani imeteremshwa. Ala al-i'tinaa walhirsi ala tafahumi alquran, juu ya kule kupatiliza kwake na kutilia umuhimu na kuwa na pupa juu ya kuisoma Quran, mpaka ilikuwa anajua sura, siku iliyoteremshwa, sehemu iliyoteremshwa na wakati iliyoteremshwa Qur'ani hiyo au aya hiyo. Warawa al-Bukhari wa Muslim, na amepokea Imam Bukhari na Muslim, annahu sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema libni Mas'ud, kumwambia Ibn Abdullah ibn Mas'ud, wa huwa ala al-minbar, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yupo juu ya mimbar, alimwambia iqra alayya, nisomee mimi, isome hii Qur'ani, nisomee mimi. Qultu, nikasema, Abdullah ibn Mas'ud anasema nikasema kumwambia Rasulullah, aqra'u alayka wa alayka unzila, nikusomee wewe ilhali kwako wewe ndio imeteremshwa hii Qur'an, nikusomee wewe hali ya kuwa Qur'an imeteremshwa juu, imeteremshwa kwako. Qala, Mtume akasema, inni, hakika yangu mimi, uhibbu, napenda, an asma'ahu min ghairi, kuisikiliza hii Qur'ani kutoka kwa mwenzangu, napenda mimi kuisikiliza Qur'an kutoka kwa mwenzangu. Faqara'tu, Abdullah ibn Mas'ud anasema faqara'tu surata an-Nisa, nikasoma mimi suratu an-Nisa, hatta ataitu ila hadhihi al-aya, mpaka nikafika kwenye aya hii, nikafika kwenye aya hii ambayo Mtume, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin, vipi itakuwaje pindi ama wakati utakapotujia sisi kila umma ukiwa na shahidi. Wajina bika, na ukatujia sisi, sawa, wajina bika ala haulai shahida, na tukakuleta wewe, sawa, juu ya hawa watu wako hawa, juu ya huu umma wako, hali ya kuwa ni shahidi. Qala, Mtume akasema kumwambia Abdullah ibn Mas'ud, hasbuka al'an, inatosha hivi sasa, yatosha, yatosha, yatosha. Abdullah ibn Mas'ud anasema faltafattu ilaihi, nikamgeukia kumwangalia, nikamuelekea yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha ainahu tadhrifani, ghafla nikayakuta macho yake yanatoka machozi. Ghafla nikayakuta macho yake yanatoka machozi. Sawa eh? Hii ni kutoka na ile khushu' na tadabburu almaan, kule kuzingatia maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka anaisikiza Qur'ani akufikia hadi mpaka analia Mtume sallallahu alaihi wasallam, machozi yanatoka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lieni mnapoisoma Qur'an, ilieni, na ikiwa hamuwezi kulia fatabaku, basi jilazimisheni kulia, jilizeni kwa lazima, jikakamueni muweze kulia. Sawa, mjilazimishe kulia ikiwa hamuwezi kulia kwa khiari ama kwa usomaji wa Qur'an. Hizo ni baadhi ya sifa za usomaji wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha shekhe akaleta kipengele chengine ambacho kinazungumzia taahudul Qur'an khashyata an-nisyan, kuipatiliza Qur'an hali ya kuogopea kuisahau, ama kwa kuogopea kuisahau. Kuipatiliza Qur'an, na kuipatiliza ni kule kuisoma Qur'an mara kwa mara, kuisoma Qur'an mara nyingi, yani kuirejea rejea mara kwa mara, ndio taahudul Qur'an khashyata an-nisyan, hali ya kuogopea kusahau. Yaqulu al-muallif huna, mtunzi hapa anasema yajibu taahudul Qur'an, inapasa kuipatiliza Qur'ani tukufu, lihadithi sahihaini, kwa hadithi ambayo inapatikana katika sahihi mbili. Mtume aliposema sallallahu alayhi wasallam, taahadul Qur'ana, ipatilizeni Qur'an, fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi, kwani naapa na yule ambaye kwamba nafsi ya Muhammad ipo mikononi mwake, lahuwa ashaddu tafallutan, kwani hiyo Qur'ani hiyo ni yenye kuponyoka zaidi, ni yenye kuponyoka kwa haraka zaidi, minal ibli fi uquliha, kulikoni ngamia anavyochomoka, anavyokata ile kamba katika anavyochomoka katika kile kifungo chake, kulikoni ngamia anavyochomoka katika kile kifungo chake. Ngamia ama mbuzi au ng'ombe, ukimfunga ile kamba yake uliomfunga nayo, ukamfunga na sehemu, basi ana kazi kubwa sana kuweza kuikata ile kamba kutumia nguvu mpaka ikate, ama kuung'oa ule mti ambao umemfungia. Lakini Qur'ani bwana haitumii nguvu kutoka katika kifua cha mtu, bali akiacha murajaa, akiacha kuipatiliza, nayo inapotea moja kwa moja.
Sasa Mtume anatuambia tuipatilize sana Qur'an, kwani hii Qur'ani ni yenye kuponyoka haraka sana. Thumma qala almuallif wa lihadithi, na kwa hadithi nyingine ambayo imekuja hapa kaitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mathalu sahibil Qur'ani, mfano wa yule mwenye kushikamana na kujipamba na Qur'an, kamathalil ibili, ni kama mfano wa ngamia almuallaqa, aliyefungwa. In ahada alaiha, ikiwa mtu atampatiliza yule ngamia aliyemfunga, ngamia wake aliyemfunga atampatiliza kwamba kamfunga asubuhi pale ale majani, na mchana akaenda kumgeuza, kwa maana kumuondoa pale, kumfunga sehemu nyingine, na jioni kwenda kumweka katika sehemu nyingine. Ikiwa atampatiliza, amsakaha, huyu ngamia ataishi naye vyema, huyu atamzuia, huyu atammiliki na atakuna naye vizuri. Wa in atlaqaha, na ikiwa atamuacha kwamba kamfunga asubuhi ndio mpaka asubuhi ya siku ya pili, au kamfunga asubuhi ya leo mpaka asubuhi ya kesho na kesho kutwa, yani siku mbili zinapita na anakwenda kumwangalia. Mtume anasema wa in talaqaha, na ikiwa atamuacha, sawa, maana anasema tafsiri nzuri, ikiwa atamtelekeza, dhahabat, ataondoka yule ngamia, maana atakata ile kamba aweze kukimbia, ama atakufa. Rawahu Muslim, hadithi hiyo amepokea Imam Muslim. Wal afdal, Sheikh anasema na kilichokuwa bora, an yaj'ala almuslim lahu wirdan, ajiwekee Muislamu yeye mwenyewe ajiwekee utaratibu, min alqur'ani, katika Qur'an, yatadhakaruhu daiman, awe anajikumbusha siku zote, anaikumbuka hiyo Qur'ani siku zote. Wayataahaduhu, na anaipatiliza, bitilawati, kwa kuisoma, walmurajaati, na kwa kuirejea, khaufan nisyani, hali ya kuogopea kuisahau, wayastainu ala fahmi maanihi, na atake msaada, aombe msaada juu ya kufahamu, sawa, juu ya kuifahamu, kufahamu maana yake Qur'an, biaqrabi tafasiri, kwa zile tafsiri za karibu, wa awil maajim, au zile maajam, yani zile tafsiri, vitabu vikubwa vile vya tafsiri, allati sharahat kalimatul Qur'an, ambazo zimesherehesha maneno ya Qur'an, min dhalika, katika hilo, min dhalika, katika hivyo vitabu hivyo, gharibul Qur'ani, gharibul Qur'ani lisajistani, sawa, au lisajistani ni kitabu kinachojulikana Gharibul Qur'an cha Sheikh Al-Imam Sajistani, wa Kalimatul Qur'an lisheikh Makhluf, na kitabu hicho kilijulikana maneno ya Qur'an cha Sheikh Makhluf. Walyahdhar almuslim, na atahadhari muislam, min nisyani ma hafidha, kutokana kwa kisahau kile alichokihifadhi. Qala sallallahu alayhi wasallam, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema falam ara dhanban, sijapatapo kuona dhambi a'dhama, iliyokuwa kubwa zaidi, min suratin min alqur'ani, min suratin min alqur'ani, kuliko ni sura miongoni mwa Qur'an, au ayatin, au ayatin, au aya, utiaha rajulun, aliyopewa mtu, thumma nasiaha, kisha akaisahau. Kwa Mtume sallam anasema sijapatapo kuona dhambi iliyokuwa kubwa zaidi kama vile mtu kuwafikishwa yeye kuhifadhi sehemu ya Qur'an au aya moja tu katika Qur'an, halafu ile aya akaja akaisahau yeye, maana dhambi yake ni kubwa mno sana. Rawahu Abu Daud, lakini wanachuoni hadithi hii wameidhoofisha, sema kwamba ni hadithi dhaifu. Na Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu tabaraka wa taala asema katika kitabu chake cha Ar-Rawda, nisyanu al-Qur'ani kabiratun min kabairi dhunubi, kuisahau Qur'ani ni dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa. Wa dhakara alhadith, kisha akataja hadithi hii ambayo kwamba tumeimaliza kuisoma. Kisha muallif akaendelea na kusema tahsinu sauti bilqur'ani, kuipamba sauti wakati wa kuisoma Qur'an, kuifanya nzuri ile sauti wakati wa kuisoma Qur'an. Wayaqul amma tahsinu sauti fahuwa amrun matlubun shar'an kama jaa fi hadithin sahih, kuipamba sauti ni jambo ambalo kwamba ni lenye kutakikana na ni jambo ambalo kwamba linatakikana na anaamrishwa mtu aweze kulifanya, kama ilivyokuja katika hadithi ruwiya annahu sallallahu alayhi wasallam, imepokelewa kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, amesema, wal hadithu anil Bara ibn Azib, zayyinu alqur'ana biaswatikum, ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu, ipambeni Qur'an kwa sauti zenu. Sawa eh? Hadha alhadith rawahu Abu Daud wa An-Nasa'i. Wa qala, na akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa minna, si katika sisi, man lam yataghanna bilquran, man lam yataghanna bilquran, Yule ambaye kwamba haisomi vizuri Qur'an, haighani Qur'ani. Wa hadha alhadith rawahu Ibn Majah, amepokea hadithi hii al-Imam Ibn Majah. Waqal, na akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma adhina Allahu li shay'in ka adhnihi linabiyin hasanu sauti yataghanna bilquran. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma adhina Allahu li shay'in, hajapatapo kumsikiliza Allah subhanahu wa ta'ala, kukisikiliza kitu chochote kile, kaadhnihi, kama kule kumsikiliza kwake, linabiyin hasanu sauti, kumsikiliza nabii ambaye kwamba ana sauti nzuri ya kusomea Qur'an. Kwa unakuta hapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Allah huwa anapenda kusikiliza wale watu ambao kwamba wanasoma sauti nzuri, kama alivyoeleza katika hii hadithi kwamba hajapatapo Allah kumsikiliza yoyote kama vile kwamba huwa anamsikiliza mtume au nabii au mtu ambaye kwamba anayesoma Qur'an kwa sauti nzuri. Wal hadithu rawahu al-Bukhari wa Muslimun min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Thumma qala al-muallif, kisha muallif akasema, idhil arabu, kwa sababu Waarabu kanu yaqrauna, walikuwa wanasoma hasba asaliba lughatihim, kwa kulingana na ule uslubu wa lugha zao. Walmuradu tahsinu alqiraati bisauti, na makusudio ni kwamba watu ni tahsinu alqiraa, ni kukipamba kile kisomo chako, bisauti, kwa sauti, liyashula ala samii fahmu almaana, ili ipate kuwa wepesi kwa yule msikilizaji kuifahamu maana, watadhawuquhu, na kuliwazika, watadhawuquhu, na kule kupata ladha, sawa, na kuonja ile tamu yake, wa idraku jamalu luslubi wal alfadhi, na kudiriki ule uzuri wa uslub na matamshi yaliyokuwa mazuri kabisa. Hizi ni baadhi ya dondoo ambazo kwamba tumeonyeshwa katika kutaja ama kutengeneza zile sauti zetu wakati tunapoisoma Qur'an, kwa maana tuisome kwa sauti zilizokuwa nzuri na sio tujisomee tu kwa sauti ambazo kwamba hazipendezi wala hazifurahishi. Inshallah tabarak wa taala tunaishia hapa biidhni subhanahu wa taala. Kipindi kijacho tutakuja kumalizia hizi mambo haya ya kuipamba sauti wakati wa kusoma Qur'ani tukufu, na baada ya hapo inshallah tutaingia katika mlango wa pili ambao sasa tunaanza kuingia katika ile milango ya tajwid, ilmu tajwid, japo kwamba sio ile milango ile ambayo ni lubu tajwid, ile kiini cha tajwidi, lakini pia tunaanza kuingia katika milango ya tajwidi ambayo ni masala ya hukumu ya basmala na alistiadha. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.